Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa uwezo wa Jalla Jalal na kwa nuru ya habibi wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, tumerudi tena katika kipindi chetu cha elimu na utambuzi kutoka kwa Profesa Katasya. Leo tungependa kuzungumzia mwaka kwa uchache katika 2024. Tunaanza kuzungumzia mwaka katika 2024. Mwaka huu umeingia siku ya Jumatatu, na katika saatul abal huwezi kuhesabu masaa bila kuianza namba moja, na siku yenyewe Jumatatu mtawala wa katika namba moja saatul qamari, na huu ni mwaka kamari ama bayadha. Tabia ya mwaka huo ni mwaka wenye mvua mvua, lakini mwaka huu kwa sababu mwaka ambaye mtawala mwenyewe ni maji, hata katika mfumo wa mazao, mazao yatakuwa mengi. Nikisema mazao namaanisha matunda na mboga mboga zitakuwa nyingi kwa kulima katika mfumo mwaka huu. Ardhi itakuwa na virutubisho katika njia ya mimea aina nyingi nyingi katika mwaka huu. Na mwaka huu wa kamari, sifa ya kamari, shikeli yenyewe ya kamari ni 2 2 1 2. Lakini kamari ni shikeli iliyojaa tamaa. Kwa hiyo kwenye mapenzi kutakuwa kuna mapenzi yapo mengi katika mwaka huu. Kutakuwa kuna mahusiano ya hali tofauti. Walioachana basi watarudiana katika mwaka huu, na wasiporudiana kwa dhahiri basi watarudiana hata kwa siri. Kwa walioachana, mwaka huu utakuwa mwaka wenye hali ya matamanio kupitia mapenzi. Na mwaka huu watu wengi wataoana, lakini katika mifumo ya kuoana asilimia chache watakewana katika hali ya mapenzi ya reality kutoka moyoni. Wengi wataoana katika mfumo wa kitamaa, kwa sababu kamari sifa yake ni kutamanisha vitu. Kwa hiyo mapenzi yatakuwa yamejaa na tamaa. Nikimaanisha tamaa, watu kuungana fedha, kuungana mali yoyote, kuungana chochote, limradi kutengeneza kishawishi katika mapenzi kipindi cha mwaka huu. Na mwaka huu pia bahari itakuwa haina ubaya, isipokuwa kwa jamii yote tuwe na tahadhari na bahari. Bahari itakuwa na vishawishi vingi katika mwaka huu. Vishawishi nikimaanisha unaweza mtu akaenda akaogelea akafanya hivi, lakini bahari ikatengeneza vitimbwi. Kwa hiyo watu wawe na tahadhari na bahari na watu waheshimu bahari katika mwaka huu. Na wazazi pia kuweni wakali kwa watoto. Naenda kuoga kwenye bahari, si bahari tu peke yake, iwe bahari iwe mto, lakini neno kuu ni maji, tuwe na tahadhari. Lakini katika nasaba ya tahadhari hiyo hiyo ndani ya bahari, unaweza pia ukaitumia bahari katika kipindi cha mwaka huu. Toka hapo ukiwa nyumbani umetoka mwili wako mswafi, hujafanya ufuska, hujafanya uchafu wowote, ima chukulia udhu nyumbani, ama hata ukienda kuchukulia udhu baharini si mbaya, ukatafuta maji yako ukachukua udhu baharini si mbaya. Katika maneno Au maombi ya bahari, ukiingia ndani ya bahari itakuwa si mbaya, na ukikaa nje ya bahari itakuwa si mbaya. Nia kubwa kuzungumza, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako, kwa utukufu wako na kwa neema yako, sifa zote na uwezo wote ni wako wewe Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, wewe muumba mbingu na ardhi kwa aliyaumu saba, mimi mja wako, mimi kiumbe wako, mimi ni dhaifu, mimi ni dhalili, mimi nina mapungufu, sikukamilika. Mwenyezi Mungu nijalie nitokapo kwangu kufika kwenye bahari hii. Mwenyezi Mungu, naomba katika mwaka huu 2024 uwe mwaka wenye kheri na mimi. Bahari kuna viumbe vinavyoishi, lakini viumbe hivi Allah wewe ndio umevijalia viishi humu, vyenye usiri ambao sisi binadamu hatujui, lakini kila kiumbe kina riziki yake ndani ya bahari hii. Basi na mimi nimekuja katika bahari hii, Mwenyezi Mungu nifungulie riziki zangu. Bahari ina siri na bahari ina mwisho, na hakuna binadamu atakayeweza kuikausha bahari. Basi na mimi ya Rabbi, asipatikanike binadamu aina yote wa kuweza kuikausha riziki yangu, amali yangu, mafanikio yangu, mahaba yangu, kila kitu, asipatikanike mtu wa kukausha. Ya Rabbi, sifa ya bahari haikai na uchafu. Basi na mimi fulani bini fulani nimekuja katika bahari hii, mimi nina machafu, na nuksi, na vifungo, na kiza, na uzito. Nimekuja kujisafisha kwenye bahari hii. Nikitoka hapa nikirudi katika makazi yangu nikawe mpya, nikasaminike, nikakubalike. Hakika maji ni mteru wa dunia nzima. Huwezi kula bila maji, huwezi kufua bila maji. Hata ibada kwa uwezo wake Jalla Jalali, utachukua udhu kwa kupitia maji, utaenda utaswali. Hata hivyo vivalio vyako utavifua kwa kutumia maji, kisha utaswali, ama utakwenda kokote, iwe kanisani, iwe kwenye kazi. Kwa hiyo maji yana sifa kubwa katika mahaba, katika kusaminika, katika kuonekanika. Kuna sifa nyingi za maji. Kwa hiyo tutumie katika mwaka huu 2024, tumtumie kamari. Lakini tutapomtumia kamari kuna namba mbili. Ngoje nionyeshe namba ambazo zinazotawala katika mfumo wa kamari. Kamari yenyewe tunayemzungumzia hapa ni huyu. Huyu anatawala asubuhi. Kuanzia asubuhi anatawala kamari saa ngapi mpaka saa 5 mpaka saa 6 mpaka saa 7:30 anatawala kamari, ambaye sudi yake ni maji. Lakini ikifika kuanzia saa 8 na kwenda 9, 10, 11, 12 anatawala huyu. Anatawala huyu. Huyu pia ni kamari. Tukiachana na kwenye shikeri, shikeri huyu tunamsoma Atwaridi, lakini hapa tupo katika shikeri. Hapa tuzungumzie shikeri, tunazungumzia mwaka wa 2024 katika mfumo wa kinyota. Kwa hiyo huyu ni kamari ambaye anatawala asubuhi mpaka saa 7, huyu anaondoka anakuja anaingia huyu. Huyu huwa ana mbwembwe, huwa kidogo ana mshike mshike, huwa kidogo ana ugomvi ugomvi, huwa kidogo kuna matatizo matatizo mengi tu. Lakini huyu kwanza, ama kabla kumfikia tuseme huyu kuanzia mwezi wa miezi hii, huyu kamari huyu hapa shikeri, kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa 5, wa 6, wa 7 atakuwa na tawala huyu, mpaka mwezi wa 7 atakuwa na tawala huyu. Kamari huyu atakuwa na tawala mpaka mwezi wa 7. Lakini itapofika mwezi wa 8 hanatawala huyu, huyu ndo atashika.
Mwezi wa nane ataanza kushika huyu mashiko yake, lakini kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa saba ni huyu ambaye 2 2 1 2 anashika huyu. Kwa hiyo nini maana kukamata mwezi wa nane kukamata huyu? Kuna vitibu vingi vitatokea, ugomvi utatokea mwingi, mapenzi yatakuwa na shida shida, kuna watu watafarakiana farakiana katika mapenzi, hasira hasira zitatokea nyingi, misuko misuko itatokea mingi, watu kutetana tetana kutatokea kwingi, watu watakuwa na changamoto nyingi sana za kazini kwao, ima kufukuzwa kazi, ima kusimamishwa, ima kupata sifa mbaya katika kazi itapofika mwezi wa nane. Sasa kuna mtu siku moja aliniuliza kitu kimoja, kwa nini mwezi wa nane utakuwa na vimshike mshike vingi? Nataka nirudi nyuma kidogo. Mwezi wa nane kwa sababu kutakuwa na mshikeshike ni hivi, tunasema kwamba huyu ni kamari ambaye anatawala sasa hivi mpaka mwezi wa saba atakuwa anatawala yeye. Ikifika mwezi wa nane anatawala huyu huku. Lakini pia tukiachana na mwezi, kuanzia saa 1 asubuhi anatawala huyu mpaka saa 7. Ikifika saa 8 anatawala huyu. Sasa tunataka tuangalie mwezi wa nane, kwa nini kutakuwa kuna vijichangamoto changamoto. Tunamjumlisha, tukimchukua 1 na 2 anaingia 1, 1 na 2 1 ya moja. Tukimchukua 2 na 1 anaingia 2 na 1 anaingia 1 tena, 1 na 1 anaingia 2, 1 na 1, 1 na 2 anaingia 1. Katikati anazalika nani hapa? Anazalika Kausaji. Kausaji mwenyewe ni nani? Huyu hapa ndo aliyezalika katikati, Kausaji. Haihesabiki huku, hii ni kuwekea tu alama kuanzia hapa kwenye 1 1 2 1. Huyu ndo Kausaji, huyu ndo atashika sana nguvu katika mfumo wa mwezi wa nane. Shikeli hii itashika sana nguvu katika mfumo wa shikeli ya nane. Shikeli hii Kausaji imetoka wapi? Kausaji kadhalishwa kutokana na kamari ambaye wa maji, ambaye koo lake bayadha ni ambayo huyu hapa, na kadhaliwa na huyuku ambaye pia ni kamari, ambaye koo lake pia atwaridi, ambaye ukimchukua kamari wa bayadha na ukimchukua huyuku kamari koo la atwaridi ukilijumlisha anazalika Kausaji. Kwa namba hii Kausaji itatawala sana mwezi wa nane. Kwa hiyo insha Allah taala, mimi sina uwezo, uwezo wa Jalali, mimi si mkamilifu, mimi ni dhaifu na mimi nina mapungufu. Niliyoyasema yakiwa na ukweli, basi mjuzi Jalla Jalali, yakiwa hayana ukweli pia mjuzi Jalla Jalali.